Taswira ambayo huonekana kila mara wakati ambapo mashindano ya muziki wa kitamaduni na ile michezo ya kuigiza inapoandaliwa. Densi kutoka maeneo mbalimbali huonyeshwa huku mada na madhumuni yakiambatana na hali ya kisiasa, kijamii au kiuchumi ambayo inaikumba nchi kwa wakati huo. Arthur Odenyi ni mkufunzi wa mitindo hiyo ya densi na amekuwa akijihusisha na sanaa hii tangu mwaka wa 2002.
Kitu kile mi huangazia sana nikitaka kuunda densi ni ujumbe unaotaka kupeana. Maanake hizo densi lazima zipeane ujumbe fulani.
Na kwa kuwa nchi hii ina zaidi ya makabila 42, ni vigumu kuwafunza wanafunzi katika shule au taasisi ambazo zina wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Hata hivyo, hili halijamtamausha mkufunzi huyu ambaye alikuwa akiwafunza wanafunzi wa taasisi ya masomo ya mawasiliano nchini KIMC kwa takriban miaka 7.
Lazima uchukue kabila moja na utengeneze densi kwa kulingana na mila na desturi za hili kabila na uweke ujumbe wako pale ndani.
Ukufunzi wa mitindo ya densi ni sehemu ya fani ya sanaa, na hivyo basi ni sharti mkufunzi awe mbunifu ili aweze kutoa mwelekeo unaohitajika. Na japo Arthur ameajiriwa kama msanii wa mitindo ya urembo, ukufunzi wa mitindo ya densi vile vile umemwezesha kupata hela za ziada.
Yeah, saa zingine unajua ukienda kutengeneza hizi densi hautengenezi juu ya pesa. Unatengeneza manake ni kitu ambacho unapenda. Ni kitu unasikia vizuri ukikifanya. Unaona? Lakini malipo ndiyo yako.
Mbali na pesa, msanii huyu anasema kwamba ukufunzi huu humridhisha sana, kwani anahisi kuwa amechangia katika kuhifadhi mila na tamaduni za jamii.
Ningependa kuwahimiza choreographers wenzangu tujaribu sana tuweke mitindo yetu ya densi. Tuweke mitindo yetu ya densi. Tuache kuiga mitindo ya kutoka kule nje, kutoka kule ng'ambo nini.
Ni sanaa ambayo inahitaji kuhifadhiwa ili kuviwezesha vizazi vijavyo kufahamu mila na desturi za Waafrika. Janet Chapia, makala ya Miondoko.